Sasa kuna jamaa ametumia SMS hapa, anasema kuna vile mlikosana last year na anataka kujua msimamo wako kama usha move on ama kuna nafasi ya nyinyi kurudiana.
Hmm. Ati?
Anaitwa Francis, unamjua?
Eh, namjua.
Ametutumia SMS hapa, anasema kuna vile mlikosana kidogo.
Mm.
Sasa anatatizika, angependa kujua msimamo wako ni kama kuna nafasi ya nyinyi kurudiana ama wewe ulishaamua usha move on.
Eh. Mwambie hakuna nafasi, nilishaamua tu hivyo.
Oh, hakuna nafasi eh?
Eh, ya nafasi imejaa.
Nafasi. Beryl, what do you mean nafasi? Ati nafasi imejaa?
Nilisha tembea, hata yeye anajua.
Oh, tayari uko na mtu mwingine eh?
Ah, sina mtu, ni vile sasa niliamua tu sitaki stress.
Eh. Utaki stress, uliamua ukae kivyako eh?
Eh, nitulie nikae kivyangu, nifanye shughuli zangu.
Ah, okay. Jamaa alisumbua sana.
Kwa hiyo alisumbua.
Alisumbua.
Eh, sana sana sana.
Kwa sababu yeye anajitetea ati makosa yake ilikuwa ni kutolipa rent moja, ilikuwa ni sijui ni Disemba kulipa rent.
Mm.
Hiyo tu ndio anasema ilikuwa makosa yake, ama kuna mambo mengine ambayo hajatuambia Beryl?
Ai, huyo jamaa kuna maneno mingi.
Mm.
Hmm? Hakuna mtu ana historia yake.
What do you mean hakuna mtu ana historia yake?
Ah, huyo si mtu wa kuishi na mtu.
Mm.
Mm. Ako tu na vitimbi, sarakasi mingi mingi mingi.
Ah, ni acrobat.
Huyo ni Gosa anacheka hivyo.
Ghost.
Hapana, si jamaa ametuambia alikasirika akamwaga maji kwa nyumba.
Alimwaga maji kwa nyumba.
Yote, hadi kwa kitanda.
Ai!
Huyo hata nyumba anaweza.